Habari gani mwanafamilia ya Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Naiona hii picha ambayo wanaonekana hapa Wamasai, namna ambavyo wamekuwa ni wengi kweli kweli, huku kila watu wakiweza kutupia jicho kule Ngorongoro kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea hivi karibuni. Kumbuka kwamba Wamasai pia nao waliweza kuitisha maandamano ambayo yaliweza kupelekea serikali kuweza kuingilia kati na kukubaliana baadhi ya vitu ambavyo wao kama Wamasai walikuwa wamevipendekeza kwa ajili ya kuweza kuona ni kwa namna gani basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaweza pia kuweza kuzungumzia kuhusiana kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Na ikumbuka kwamba Wamasai bwana wao walikuwa wameona ni vyema kuhakikisha basi wanakwenda sambamba na vile ambavyo inapaswa kwenda, licha ya viongozi mbalimbali wa pale katika Ngorongoro kuweza kuingilia haya masakata, lakini wao kama Wamasai wakawa wamekataa, wametinishana vifua kwelikweli, huku wakitaka kuzichapa na wakawa wanaona sisi hapa ambaye anaweza kutusikiliza ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee, si mwingine yoyote wala mtumishi mwingine yoyote yule, bali ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani basi tunaweza kupambana na hili jambo ambalo limeendelea. Na moja kati ya kauli ambao Wamasai wanahitaji ni kuweza kuona huduma zote zinaweza kurejeshwa na kuweza kuendelea pale. Sasa hii imekuwa ni vute ni kuvute, piga ni kupige, kila Masai amekuwa akiongea cha kwake huko mitandaoni, kumechafuka kweli kweli, kila mmoja anatamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi haya mambo pia yanaweza kuendelea kuingilika, lakini pia anaendelea kuzungumzika kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kiendelea hapa katikati. Kila mmoja anatamani kuweza kuona basi haya mambo pia yanaweza kufikia tamati na hatimaye yanaweza kuisha. Ukumbuke kwamba mashirika mbalimbali pia yaliweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kule, na watu mbalimbali ikiwemo TLS, lakini pia Chadema wameweza kuzungumza, ACT Wazalendo pia wameweza kuzungumza. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Askofu Mwamakula, yeye ameandika haya yafuatayo ambayo anakujuza hapa mtazamaji wa Baharia TV, lakini pia nitakusomea comment za wadau mbalimbali kwa kukiandika kile ambacho wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Askofu Mwamakula. Mtu wa kwanza amesema yeye askofu amesema kwamba kuzuia magari yasibebe chakula kupeleka Ngorongoro ni jaribio la kutaka kuendesha mauaji ya halaiki dhidi ya Wamasai. Ni sawa na kutumia bomu la nyuklia au silaha za sumu kutarajia kuona zoezi la kuzuia usafirishaji wa chakula kwenda Ngorongoro inakoma mara moja. Kwa hiyo hayo ndio maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Askofu Mwamakula. Sasa kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao hapa. Mtu wa kwanza sema kuna mahakama ya ICC mnaitumiaje hapo? Mwingine anasema siamini kama ndo nchi hii imefikia huku. Mwingine anasema asante sana askofu kwa kusimama kupigania udhalimu wa serikali hii iliyofitinika na rais. Mwingine anasema naam, sasa wewe ni kiongozi wa dini sasa. Mwingine anasema mashehe wetu uchwara wanachumia tumbo, wanaopenda biriani na nyama za bure hawawezi kuinua mdomo yao. Mwingine anasema tupe ushahidi au na wewe unasikiliza habari za wanaharakati, kwanza wewe ni askofu au mwanasiasa. Mwingine anasema hebu kuwa na adabu, sio neno linatumika tu hivi. Unajua maana ya huo unaozungumzia au unataka tu kwa kuwa ni la Kiingereza? Mwingine anasema baba askofu umeenda mbali sana, kama huna ushahidi wa mambo hayo ni zaidi uweze kuwa pia na uwanja mpana wa hayo unayoyazungumza. Kwa hiyo maneno kama amezidi kumtupia lawama Askofu Mwamakula kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea, huku akionyesha ni kwa namna gani basi wao wanapaswa kuweza kuona basi Wamasai kule Ngorongoro wanaweza kufikia hatua basi ya kuweza kufika pale ambapo panahitajika kuweza kufika. Sasa nikukumbushe kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huku kila mmoja amekuwa akiweza kuandika huko mitandaoni. Kumbukwe ni siku kadhaa zilizopita Wamasai walikuwa wameweza kuandamana kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho wanahitaji kuweza kukipata, wakiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwapatia huduma ambazo zinastahili kuweza kuipata. Lakini Wamasai hawa hawa wakawa wamepamba moto, wamewasha moto kwelikweli, huku wakihitaji kuweza kuona basi serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kufika.
Pale na kuweza kuwatatulia matatizo yao ambayo yamekuwa yakiongezeka kila kukicha. Lakini hiyo ikaenda mbali zaidi, kila mmoja akawa anataka kujua na kufahamu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko, na akitaka kufahamu ni kwa namna gani basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia inaweza kukemea haya. Kumbuka kwamba TLS waliweza kutoa maoni yao na wakisema kwamba serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wanapaswa kuweza kuona haya ambayo yamekuwa yakiendelea yanafika tamati, lakini pia wanaweza kuwakomboa wananchi kwa kila ambacho kimekuwa kikiendelea, kwa sababu kule Ngorongoro kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huku kila mmoja akiweza kutoa maoni yake kwa namna gani ama namna nyingine. Na ikumbuke kwamba hivi karibuni pia kumekuwa na masakata mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea, licha ya kwamba kule Ngorongoro kumekuwa na sintofahamu ya kuhusiana na namna ambavyo zimekuwa zikiendelea. Ikumbukwe hivi karibuni pia Ngorongoro kule walikuwa wameweza kutunishiana vifua na kuhitaji kuweza kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaenda kuwasikiliza, na moja kati ya kauli ambayo ya viongozi ni pale ambapo wanasema kwamba hawapati zile huduma zao za msingi, ikiwemo huduma za kuweza kuhakikisha basi wanapata mahitaji kama vile huduma ya chakula, lakini pia huduma za afya, huduma za shule ambazo wao wanasema kwamba zilikuwa zimeweza kusitishwa. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kuona zinapatikana kwa wakati wowote ule na muda wowote ule, na sio bambamba ambazo zimekuwa zikiendelea kupigwa na baadhi ya viongozi. Kumbuka kwamba wao kama Wamasai walikuwa wamehamishiwa kule Msomera kwa ajili ya kuweza kupata huduma ya kielimu na huduma zinginezo, lakini pia wakihitaji kuweza kuona inahitaji kusongea mbele, lakini pia na kupigania taifa kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikienda. Sasa hayo yamekuwa yakiibua mijadala huko mitandaoni, kila mmoja amekuwa akiposti na kuandika kile ambacho anakiona yeye ni sahihi na kuweza kuishinikiza serikali kupitia haya ambayo yamekuwa yakiendelea, masakata mbalimbali yakiwemo haya ambayo yamekuwa yakiwaibua Wamasai kule Ngorongoro. Licha ya kwamba hapa katikati kulikuwa na sakata ambalo lilikuwa linaendelea kadri siku ambavyo zilikuwa zinaenda, na kila mmoja alikuwa akiendelea kuposti na kuzungumza namna ambavyo imekuwa ikiweza kuonyesha kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikipostiwa ama kizungumziwa huko mitandaoni na baadhi ya watu. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.